Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Na katibu mkuu wa chama Zanzibar Mheshimiwa Salum Mwalimu. Kama tuko tayari, nimkaribisha katibu mkuu kwa ajili ya kwanza mkutano wetu kwa siku ya leo. Tuko tayari, si ndio? Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu, karibu kwenye podium.
Ndugu wanahabari, tunawashukuru kwa kuitika mwito wetu. Tumewaita ili kuweza kutoa taarifa rasmi ya chama mpaka katika hatua ya sasa juu ya tukio ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo tarehe 9 mwezi Juni la mwenyekiti wa chama taifa Mheshimiwa Freeman Mbowe, ambaye vile vile ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kushambuliwa na watu wasiojulikana wakati akiwa anaingia nyumbani kwake jijini Dodoma. Baada ya shambulio hilo lililofanywa na watu wasiojulikana, mwenyekiti wa chama taifa alikimbizwa hospitali ya Ntyuka jijini Dodoma, na mpaka ninavyozungumza na nyinyi hivi sasa mwenyekiti bado yuko anaendelea na matibabu katika hospitali ya Ntyuka. Na toka jambo hili litokee, kama chama tumekuwa na mawasiliano ya karibu na wenzetu ambao wako eneo la tukio hivi sasa, wabunge na viongozi wengine wa chama, wajumbe wa kamati kuu na viongozi wengine, familia ya mwenyekiti na mamlaka nyingine. Na kwa hali alionayo, chama tumefikia uamuzi ya kwamba kwa kadiri ya ushauri ambao madaktari wataendelea kutupa, tunafanya utaratibu wa kutafuta namna ya haraka ya kumsafirisha kuja jijini Dar es Salaam ili kuweza kupatiwa matibabu zaidi. Lakini tumeona ni vyema tukawaita katika hatua ya sasa kuwapa hii taarifa ya awali, mosi ya kuthibitisha juu ya tukio hili ambalo limekwisha tokea, lakini pili ya kuwaeleza juu ya hatua ambazo chama tunaendelea kuzichukua mpaka katika hatua ya sasa. Lakini tumie fursa hii vile vile, kwa sababu dakika chache kabla sijaja kuzungumza na nyinyi, kamanda wa polisi wa mkoa wa Dodoma amezungumza na vyombo vya habari. Sisi toka tukio hili limetokea, kama chama, zaidi ya kutoa taarifa tu ya awali kwenye ukurasa wa Twitter kwamba kuna tukio kama hili, na zaidi ya kuzungumza nanyi mlipotafuta kutuambia tu tutazungumza na nyinyi baadaye, ambayo ndio muda huu tunazungumza hivi sasa. Tulisita kuzungumza undani wa tukio ili kujiachia vyombo vya uchunguzi viweze kufanya uchunguzi kwa uhuru. Lakini taarifa ya kamanda wa polisi imetoa viashiria kwamba kama ilivyokuwa kwa tukio la kupigwa risasi kwa Mheshimiwa Tundu Lissu, ambapo polisi walijitokeza haraka haraka na kutoa kauli ambazo zilikuwa hazionyeshi uhalisia wa tukio. Katika tukio hili napo polisi wamejitokeza wakijaribu kueleza kama vile ni tukio la kawaida na wakitaka kwa namna yoyote lisihusishwe na siasa. Ni vizuri kupitia kwenu tukawaambia jeshi la polisi, kwa sababu wamesema wanafanya uchunguzi.
Hawapaswi kufunga milango ya uchunguzi na kuliita tu kwamba hii ni tukio la kawaida, kwa sababu viashiria vya eneo la tukio vinaonyesha kwamba tukio hili lina mwelekeo wa kisiasa. Kati ya watu waliokuwa wakimshambulia wapo waliosikika wakitamka wakimwambia mwenyekiti maneno wakati wanamshambulia kwamba wewe unaisumbua sana serikali, tunakushughulikia, tuone kampeni utafanyaje. Sasa kama wanaomshambulia mtu wanatoa kauli za namna hii, polisi ambao nafahamu mimi kwamba wamekwisha pata maelezo ya awali ya mazingira ya tukio, wasingekuwa wepesi wa kujitokeza mbele ya vyombo vya habari haraka sana na kusema kwamba jambo hili halipaswi kuhusishwa na siasa. Walipaswa waishie tu kusema kwamba wanachunguza na sio waanze kuziba mianya ya uchunguzi na kupotosha uchunguzi. Kwa natoa mwito kwa jeshi la polisi, na sio jeshi la polisi tu, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama vilichunguze jambo hili kwa mapana na mawanda yake yote, ili waliohusika na tukio hili wafahamike kwa haraka na hatua za haraka ziweze kuchukuliwa, na milango hii ya uchunguzi waifungue kwa upana wake, kwa sababu siku chache kabla ya mwenyekiti kushambuliwa kulisambaa video kwenye mitandao ya kijamii ikimnukuu mtu aliyekuwa anaitwa, aliyejiita kwamba ni mchungaji wa kitaifa, mtu anaitwa kwa jina la Mashimo, akisema kwamba, akizungumza maneno yenye kuashiria kuwa kuna tukio litatokea mbele la kiongozi wa upinzani kushambuliwa, kiongozi wa upinzani kushambuliwa, na kati ya majina aliyoyataja ametaja jina la mwenyekiti FREEMAN MBOWE. Sasa kama polisi wanataka kufanya uchunguzi wa kweli, wapanue wigo wa uchunguzi, watambue kwamba kuna hizi kauli ambazo zilitolewa kabla ya tukio hili, na polisi wamkamate huyu mchungaji ili awaeleze hizo taarifa za kwamba kuna kiongozi wa upinzani atashambuliwa, yeye alizipata wapi? Polisi wapanue wigo wa uchunguzi na waeleze hivi ni kwa vipi wao wanaoitwa wahalifu wa tukio la kihalifu la kawaida wafanye tukio huku wakitoa kauli za namna hii kwamba wewe unaisumbua serikali, tutakushughulikia, tuone utafanyaje kampeni. Milango ya uchunguzi ifunguliwe kwa upana wake. Sasa sisi kama chama vile vile tunaendelea kufuatilia kwa karibu tukio hili. Katika hatua ya sasa, kwa sababu ni jambo la dharura, kipaumbele chetu kwa sasa ni kuhakikisha kwamba mwenyekiti FREEMAN MBOWE anapata matibabu yanayostahili na kwa wakati ngazi zote. Katika wakati mwafaka tutawaita baada ya ufuatiliaji wetu wa makandokando yote ya tukio hili kuja kuwaeleza masuala ya ziada na hatua nyingine ambazo chama tutasema ziweze kuchukuliwa. Lakini katika hatua hii tunataka wigo wa uchunguzi huu upanuliwe, polisi wasiingie kabisa katika mtego kama walivyofanya kwenye tukio la kupigwa risasi Tundu Lissu, kutaka kuhamisha mjadala. Wapanue wigo wa uchunguzi na wasisite kuchunguza mazingira ya kisiasa yanayolizunguka tukio hili na kauli zilizotolewa awali kuhusiana na tukio hili. Ndugu wanahabari, tuliona tuwaite kuwaeleza hii taarifa ya awali, na tutaitana kwa kadiri ya taarifa tutakavyokuwa tukiendelea kuzipokea na hatua nyingine, na tutazungumza na nyinyi kwa ajili ya mwendelezo wa jambo hili. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa Katibu Mkuu wa chama Mheshimiwa John_MNYIKA mbunge kwa taarifa hiyo ya tukio baya kabisa. Kwa ruksa yako tutachukua maswali kutoka kwa waandishi wa habari machache kadri inavyowezekana kama yapo. Tutachukua raundi moja kwa kama kuna mtu ana maswali. Nimeona mkono wa Upendo Azam, mkono wa Mwanahalisi, mkono wa tatu na mkono wa nne kule na watano hapa. Sawa, karibu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.